Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Vipi hali ndugu zangu ambao wana grupu ya kipindi cha Maisha Ughaibuni? Leo kipindi cha Maisha Ughaibuni tumekuja kutembelea kwenye kituo cha watoto yatima na kusudi kuja kuwasalimia na kuwajulia hali, lakini kuna kitu ambacho nimekiona kwa ndugu zetu hawa watoto yatima na mama yetu pia, lakini ametueleza, lakini hili swala ni kubwa kidogo kwangu mimi, nikaamua bora kulileta kwenu nyinyi wadau ambao tunashirikiana kwenye kipindi ambacho cha Maisha Ughaibuni, na tuko na mama yetu hapa, atajitambulisha na atatuambia kituo chake kina changamoto gani na mpaka kufika hapa sasa hivi. Mama, karibu sana.
Asante sana, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni mlezi mkuu wa kituo hiki cha Busara Orphan Center, kituo ambacho kimeanzishwa kama miaka 8 iliyopita. Tumeishi hapa kwa muda wote tukiwa tumehifadhiwa. Baada ya kuhifadhiwa, tumelea watoto ambao walikuwa zaidi ya 50, tukashauriwa na serikali tuwapunguze. Kwa hiyo tukapata mtu akapunguza watoto 24, akawachukua wakabaki hawa 22 ambao wengine hawapo hapa, hawajarudi shuleni. Halafu baada ya nyumba, yani eneo hili la Kipunguni A kuchukuliwa na yani kutathminiwa na airport, serikali wanachukua, mwenye nyumba amefanya tathmini zake kwa jina lake mwenyewe, akasema sisi muda aliotuhifadhi hapa umetosha, kwa hiyo hawezi kuendelea na sisi, tuendelee na utaratibu mwingine. Kwa hiyo katika hangaika hangaika nimepata sehemu ambayo ni Kigamboni, na hao wa kwanza wanaishi Kigamboni. Nikaona bora niwe nao karibu kidogo niweze kuwahudumia kwa wepesi. Kwa hiyo nimepata nyumba baada ya kutafuta sana, nikapata nyumba kwa 350,000, nyumba ambayo ina vyumba vitatu na cha nne cha nje ambacho wanaweza kukaa watoto wa kiume, ambacho nyumba iko ndani ya fensi kwa usalama zaidi kulingana na hali ilivyo. Kwa hiyo hapa tuna miezi miwili tu ya kuondoka. Kwa hiyo tunaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimeongea na ustawi wa jamii nikaambia kama kutakuwa na uwezekano wawachukue hawa watoto wawapeleke vituo vingine, wakasema vituo vingi vimejaa. Kwa hiyo wewe tafuta utaratibu, tutakuvumilia hiyo miezi mitatu, mwezi mmoja ushapita, kwa hiyo imebaki miezi miwili, tafuta utaratibu, alafu sisi tutakuja tena kuangalia, na unakaribishwa ofisini kwetu kwa kutafuta usajili wa hiyo sehemu nyingine utakayoipata. Kwa hiyo bado kama miezi miwili na siku 3 hivi tuondoke hapa. Sasa hiyo sehemu ambayo sisi hatuna uwezo huu wa kulipa hiyo 350,000, tunaomba kama kutatokea mtu ambaye ataguswa na hili jambo, Mwenyezi Mungu awafanyieni wepesi. Na mimi sitokubali kupewa pesa mkononi, isipokuwa pesa ipelekwe kwenye mkataba na mwenye nyumba. Sisi tupate sehemu ya kulea hawa watoto, wapate kusoma, wapate kutimiza ndoto zao za maisha. Watoto ni mayatima, wengine mazingira hatarishi sana sana, wanaishi na mabibi, wakina mama wamekufa, wanaume hawajulikani wako wapi, hivyo yani. Kwa hiyo asanteni sana.
Jamani, Watoto ni wapo 22 kwa hichi kituo, lakini kwa sasa hivi wengine wako shuleni, hawajarudi bado mashuleni, lakini watoto wako 22. Kwa ujumla watoto wote, mama yetu ana watoto takriban 35. Kuna wengine ambao wako boarding na kuna wengine wanasoma day na kuna wengine wapo kidogo Kigamboni, kwa sababu watoto wamekuwa ni wengi na hii nyumba ni ndogo, kwa hiyo wakaambiwa watu wengine wapunguze. Kwa hiyo tunaombeni jamani, wadau mbalimbali kuweza kumchangia mama yetu, kumsapoti kinamna moja ama nyingine, kwa kuwahurumia watoto hawa, watoto mayatima na kuwasaidia. Hujapoteza bado ile sadaka ambayo unayoitoa. Basi tunakaribisha kwa watu mbalimbali ambazo kuweza kuchangia katika tuna kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Mimi ni BAB SEIF pia, kwa hiyo tunaombeni sana muweze kutusapoti ili mama yetu apate nyumba ya kuishi na hawa watoto mayatima. Na kama unavyojua hii nyumba imeshawekwa alama ya X, yani ya kutolewa ile pale, ambayo tena wanaambiwa ni miezi miwili wanatakiwa wahame, na hajui atawapeleka wapi, na mpaka sasa hivi hawajapata bado nyumba ya kwenda kuishi hawa watoto. Na kama unavyojua bomoa bomoa serikali haiangalii nyuma, ikifika siku ambayo wameshapewa miezi yao miwili mitatu, wanakuja kubomoa. Kwa hiyo tunaombeni jamani, chochote ulichokuwa nacho basi kuweza kuchangia ili mradi tuwafanikishe kuwatoa hapa na kuenda kuwapangia kwenye nyumba nyingine ambayo walienda kupata nyumba moja ilikuwa ni 350,000, au sio?
Naam,
Na ina vyumba vingapi?
ina vyumba vitatu na chumba cha nne kipo kimoja.
Vyumba vitatu na nje kimoja, yaani jumla vyumba vinne. Na hii nyumba ambayo iko sasa hivi hapa ni vyumba vingapi?
Hii hapa vyumba vitano.
Vitano. Kwa hiyo nyumba sasa hivi ni vyumba vitano, lakini tukapata hata nyumba vyumba vinne ambayo ni 350,000 kwa mwezi, ambao tujitahidi jamani tuweze kulipa hata kama ni ya mwaka mmoja, wakati tunajipanga ili kuweza kufanikisha hata kwa kama mtu na kiwanja cha kutoa wakfu, basi tunakukaribisha pia kama una kiwanja au kama una nyumba cha kutolea wakfu, nyumba kwa ajili ya wazee wako, basi pia tunakaribisha ili muweze kutoa wakfu, ili mzee wako au wewe mwenyewe basi ujiwekee amali ambayo ya kudumu mpaka utapokufa insha Allah. Kwa mimi sina cha zaidi cha kusema hapa, ni BAB SEIF pia. Kwa hiyo tunashukuru muweze kutusaidia wadau mbalimbali, na tutaweka namba zetu za simu ili muweze kutuchangia chochote kitu, ili mradi tuweze kuwafanikisha hawa watoto watokane na hii sehemu ambapo ishawekwa X ya kubomolewa. Kwa hiyo ni hivyo inshallah, shukran sana. Kuna zaidi mamangu cha kuongea labda ya hicho?
Hakuna cha zaidi isipokuwa hapa tulipo tunaomba Mungu kisitokee kitu chochote, kwa sababu watoto wako nje kama unavyowaona, hakuna uzio.
Wako nje. Yeah. Uzio hakuna kama mnavyoona hivi, na siku hizi ndio kuna watoto wa kuibiwa.
Wako nje, na sasa hivi kama watoto wanavyoporwa porwa sasa, tuombe Mungu yasitokee mpaka tutakapo
Fanikishe inshallah. Labda watoto mna cha kuzungumza labda kwa ujumla, labda cha kuambia wadau?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu. Sisi cha kuongea ili mtusaidie, tunaomba ushirikiano wenu mtusaidie ili tuweze kufanikisha malengo yetu, ili tupate nyumba ya kukaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie na tufanyie wepesi, na nyie Mungu afanyie wepesi mtusaidie.
Inshallah.
Inshallah.
Kuna mwingine tena huko? Kuna mwingine anataka kusema chochote? Sema. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sisi tunaomba mtusaidie, kama kuna nyumba mmeipata, tunaomba mtusaidie, mtutoe, tupo katika mazingira hatarishi, naomba mtusaidie, mtutoe hapa tuweze kutimiza malengo yetu.
Na mvua ikinyesha kuna kuwaje?
Na mvua ikinyesha hapa panajaa maji mengi na tunaweza hata mvua ikinyesha panajaa maji mengi.
Unakuwa mlali siku hiyo, sio?
Tunalala, maji yanaweza hata akaingia ndani Na mabati yashaharibika, anaweza hata kupitisha maji.
Mwingine huko? Ha? Nani mwingine anataka kusema? Msaidiwe na watu jamani, semeni mpate kutoka kwenye mazingira ya kutaka kusoma shule nzuri au nini eh? Aha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam. Naombeni mtusaidie tupate shule za bodi, naombeni tupate nyumba kama mna nyumba yoyote tunaomba tukae.
Haya, jamani, hawa ni watoto yatima wanaomba msaada wa nyumba, maana hii sehemu ambapo wanapokaa inabomolewa na hawana sehemu ya kukaa. Sijui mama yetu, bibi yetu hapo na cha kuzungumza labda na wewe hakuna. Kwa hiyo jamani, tafadhalini sana muweze kutusaidia kutusapoti kuli kuwaondoa hawa watoto katika mazingira magumu ambayo wanaoishi sasa hivi, kwa sababu kama vile ukiangalia sehemu hakuna fensi yoyote, hakuna fensi yoyote ambayo kwenye hii eneo ni rahisi sana kuja watu kuwachukua watoto na kuwateka, na kama unavyojua sasa hivi Tanzania kuna majanga ambayo ya kuteka watoto kusema kweli. Kwa hiyo wanahitaji sehemu ambayo ilikopo self kabisa ambayo yenye fensi pia. Kwa hiyo tunaomba sana mjitahidi wadau mbalimbali kutuweza kutusaidia. Kwa leo tunaishia hapa, lakini tutaweka namba zetu za simu ili mradi tuweze kufanikisha, au kama una nyumba kama nilivyosema mwanzo, unataka kutoa wakfu kwa ajili ya wazee wako au kwa ajili ya kwako mwenyewe, kama una nyumba tano sita, hawa watoto wanahitaji malazi ya kulaza sehemu nzuri. Hebu jifikirie wewe unalala sehemu nzuri, unakula sehemu nzuri, unakaa sehemu nzuri, unaendesha gari nzuri, alafu unakuta watoto kama hawa yatima wanakosa sehemu ya kulala. Wewe unalalaje? Hebu fikiria hili swala kwamba unalalaje. Na mtu kama kweli umepata mazingira ambayo ya kuwa kulelewa na yatima kweli, basi hawa watoto nao wanahitaji kulelewa wa yatima pia. Si kama ni Mkristo ni Muislamu, tunaomba tu wote muweze kutusaidia pia, kwa sababu kwenye uyatima hakuna dini, hakuna mtu yoyote ambaye anataka uyatima. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie kwa chochote mlichokuwa nacho insha Allah. Kwa leo tunaishia hapa, basi tutavyokuwa tutajuzana insha Allah. Shukran sana, salama alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.